Moja ya ishara ambayo utaiona katika ndoto tunasema kwamba ni pale ambapo ukaota ukaona unacheza na nguruwe, unacheza na nguruwe ndotoni, unacheza na nguruwe katika ndoto. Sasa ndoto ya namna hii kiroho tunasema kwamba inaashiria uchafu wa kiroho. Uchafu wa kiroho manake maisha yako ni machafu, maisha yako hayana utakatifu, maisha yako yamejawa na dhambi, maisha yako yamejawa na maovu. Maandiko anasema kwamba mtu huyu anafananishwa na nguruwe aliyeogeshwa alafu akarudi kugaagaa matopeni. Kwa hiyo ukiota ndoto ukiona kwamba unacheza kwenye matope pamoja na nguruwe, ukaona unacheza na nguruwe, hiyo ni alama ya uchafu kiroho. Kwa ukiletewa ndoto ya namna hiyo, simama katika maombi. Ukiletewa ndoto ya namna hiyo, simama katika maombi ya tunasema ya toba, ya kutubu, ya kuungama, kutubia makosa yako na maovu yako, tubia dhambi zako na njia zako mbaya ambazo umekuwa ukizifanya. Maana hapo ni Roho Mtakatifu mwenyewe anakudhihirishia au anakuonyesha wazi matendo yako kwamba njia zako sio safi mbele zake, njia zako sio takatifu mbele zake. Kwa hiyo unafunuliwa kwamba simama katika maombi ya toba, unafunuliwa kwamba simama katika maombi ya rehema, ili Yesu Kristo aweze kukurehemu na kukusamehe. Pia unapokuwa unaonyeshwa ishara za namna hii katika ndoto, tambua kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakuhitaji. Unajua Mungu siku zote sio anayemwacha mwanadamu, ila mwanadamu ndo anayemwacha Mungu. Mwanadamu anamwacha Mungu kwa sababu ya matendo yake, kwa sababu ya tabia zake, kwa sababu ya njia zake, ndipo hapo Mungu anapoondoka. Kwa hiyo mwanadamu ndo ambaye anamwacha Mungu, lakini sio Mungu. Kwa ukiona pia unaletewa ishara namna hiyo, maana yake Mungu anakupenda, bado anakuhitaji. Simama katika maombi ya toba ili Yesu aweze kuleta neema yake ya ushindi na mafanikio katika maisha yako. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana. Ya ishara ambayo utaiona katika ndoto tunasema kwamba ni pale ambapo ukaota ukaona unacheza na nguruwe, unacheza na nguruwe ndotoni, unacheza na nguruwe katika ndoto. Sasa ndoto ya namna hii kiroho tunasema kwamba inaashiria uchafu wa kiroho. Uchafu wa kiroho manake maisha yako ni machafu, maisha yako hayana utakatifu, maisha yako yamejawa na dhambi, maisha yako yamejawa na maovu. Maandiko anasema kwamba mtu huyu anafananishwa na nguruwe aliyeogeshwa alafu akarudi kugaagaa matopeni. Kwa hiyo ukiota ndoto ukiona kwamba unacheza kwenye matope pamoja na nguruwe, ukaona unacheza na nguruwe, hiyo ni alama ya uchafu kiroho. Kwa ukiletewa ndoto ya namna hiyo, simama katika maombi. Ukiletewa ndoto ya namna hiyo, simama katika maombi ya tunasema ya toba, ya kutubu, ya kuungama, kutubia makosa yako na maovu yako, tubia dhambi zako na njia zako mbaya ambazo umekuwa ukizifanya. Maana hapo ni Roho Mtakatifu mwenyewe anakudhihirishia au anakuonyesha wazi matendo yako kwamba njia zako sio safi mbele zake, njia zako sio takatifu mbele zake. Kwa hiyo unafunuliwa kwamba simama katika maombi ya toba, unafunuliwa kwamba simama katika maombi ya rehema, ili Yesu Kristo aweze kukurehemu na kukusamehe. Pia unapokuwa unaonyeshwa ishara za namna hii katika ndoto, tambua kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakuhitaji. Unajua Mungu siku zote sio anayemwacha mwanadamu, ila mwanadamu ndo anayemwacha Mungu. Mwanadamu anamwacha Mungu kwa sababu ya matendo yake, kwa sababu ya tabia zake, kwa sababu ya njia zake, ndipo hapo Mungu anapoondoka. Kwa hiyo mwanadamu ndo ambaye anamwacha Mungu, lakini sio Mungu. Kwa ukiona pia unaletewa ishara namna hiyo, maana yake Mungu anakupenda, bado anakuhitaji. Simama katika maombi ya toba ili Yesu aweze kuleta neema yake ya ushindi na mafanikio katika maisha yako. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana. Ya ishara ambayo utaiona katika ndoto tunasema kwamba ni pale ambapo ukaota ukaona unacheza na nguruwe, unacheza na nguruwe ndotoni, unacheza na nguruwe katika ndoto. Sasa ndoto ya namna hii kiroho tunasema kwamba inaashiria uchafu wa kiroho. Uchafu wa kiroho manake maisha yako ni machafu, maisha yako hayana utakatifu, maisha yako yamejawa na dhambi, maisha yako yamejawa na maovu. Maandiko anasema kwamba mtu huyu anafananishwa na nguruwe aliyeogeshwa alafu akarudi kugaagaa matopeni. Kwa hiyo ukiota ndoto ukiona kwamba unacheza kwenye matope pamoja na nguruwe, ukaona unacheza na nguruwe, hiyo ni alama ya uchafu kiroho. Kwa ukiletewa ndoto ya namna hiyo, simama katika maombi. Ukiletewa ndoto ya namna hiyo, Simama katika maombi ya tunasema ya toba, ya kutubu, ya kuungama, kutubia makosa yako na maovu yako. Tubia dhambi zako na njia zako mbaya ambazo umekuwa ukizifanya. Maana hapo ni Roho Mtakatifu mwenyewe anakudhihirishia au anakuonyesha wazi matendo yako kwamba njia zako sio safi mbele zake, njia zako sio takatifu mbele zake. Kwa hiyo unafunuliwa kwamba simama katika maombi ya toba, unafunuliwa kwamba simama katika maombi ya rehema ili Yesu Kristo aweze kukurehemu na kukusamehe. Pia unapokuwa unaonyeshwa ishara za namna hii katika ndoto, tambua kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakuhitaji. Unajua Mungu siku zote sio anayemwacha mwanadamu, ila mwanadamu ndo anayemwacha Mungu. Mwanadamu anamwacha Mungu kwa sababu ya matendo yake, kwa sababu ya tabia zake, kwa sababu ya njia zake, ndipo hapo Mungu anapoondoka. Kwa hiyo mwanadamu ndo ambaye anamwacha Mungu, lakini sio Mungu. Kwa ukiona pia unaletewa ishara namna hiyo, maana yake Mungu anakupenda, bado anakuhitaji. Simama katika maombi ya toba ili Yesu aweze kuleta neema yake ya ushindi na mafanikio katika maisha yako. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.